Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, AlFatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua, kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AlFatah TV Online, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Tiba na Siha, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamis ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mtazamaji, tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu, na haya ni maandalizi sasa, ikiwa tunaelekea tena kukamilisha hatua za mwisho. Vipindi hivi hivi karibuni vitakujia moja kwa moja na utapata fursa ya kupiga simu popote ulipo duniani, na sio kupiga simu tu, utashiriki nasi moja kwa moja, utatoa maoni yako, lakini pia utakuwa na fursa ya kuweza kumuuliza Sheikh hapa katika masuala mbalimbali ya tiba ambazo amekuwa akizungumzia. Karibu sana, na ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na hii ni AlFatah TV Online. Matangazo haya yanakujia kutoka visiwani Zanzibar, na leo katika studio zetu tunaye Sheikh Wazir ambaye tumekuwa naye kwenye kipindi hiki takriban sasa ni muda tukiendelea kupata mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na tiba. Leo katika mazungumzo yangu naye hapa Sheikh Wazir, tutakuwa tunazungumzia uchawi wa kutokwa na damu. Bila shaka wachawi wamekuwa wakifanya mambo mbalimbali ya kuweza kuwatia watu katika mashakili mbalimbali, lakini aina ya mambo au aina ya jambo tutakuwa tukizungumzia hapa ni baadhi ya akina mama kutoka damu bila kuwa hawako katika wakati wao wa hedhi au wa ada, na wakati mwingine mama atakuwa msafi, si wakati wake wa ada, lakini akitaka kukutana tu na baba, basi mambo huharibika hapo hapo.
Naam.
Mengi kama haya yanafanywa kiuchawi, na leo Sheikh Waziri walilahi alhamdu tuko naye hapa, atayadadavua kwa kina, lakini pia atakupatia tiba, na hili ndio jambo kubwa. Watu wengi wamekuwa wakitafuta tiba ya matatizo mbalimbali, na matabibu mbalimbali wamekuwa wakitoa elimu hizi, lakini kwenye kipengele hiki cha tiba huwa hawatoi tiba. Lakini sisi kupitia AlFatah TV Online na neema hii ya kuwa na Sheikh Wazir, sisi tutakupatia njia za kujitibu. Lakini kwa jambo lolote, kama unahitaji dua, unahitaji tiba ifanye na Sheikh Wazir, unahitaji kuna mambo ya kiuchawi yanakuhangaisha, Sheikh wetu mashaallah ni mujarabu katika mambo ya tiba, ana ratiba ngumu sana, lakini pamoja na ratiba ngumu sana, kwa kuwasiliana na sisi unaweza ukapata utaratibu mzuri popote ulipo, popote ulipo Sheikh Waziri atakufika na utaweza kupata msaada. Lakini kwa sasa nikualike sasa tuzungumzie uovu huu ambao unafanywa na wachawi wa kuweza kuwaingiza akina mama katika ada, kumbe ni ada feki. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako maalim, unaendeleaje?
Alhamdulillah. Nashukuru Allah.
Nimefanya utangulizi mrefu sana
Naam, tayib, tayib.
lakini hasa msikilizaji ana shauku na hamu kutaka kujua Na jambo la kushukuru Mungu kuwa wewe unatoa mpaka tiba.
Naam, tayib, tayib.
Unatufungua macho kisha unatufahamisha vipi tujitibu.
Naam.
Na sio swala baya kama mtu hajafahamu zaidi, lakini mambo pia yanakwenda kwa takwa na makarama ya watu. Ana kama nataka tufike, tutafika inshallah.
Naam, tayib, tayib.
Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man wala. Leo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa tuna kipengele kinaitwa as-sihri nazif au al-istihadha au inaitwa istihadha katika masala mazima ya sheria ya hukumu na fiqh, wao wanazuoni inaitwa istihadha.
Naam.
Shekhe ameeleza katika uchawi kama huu katika namna ambayo anasema kwamba kaifa yuhdathu as-sihri nadhif. La kwanza, namna gani unaweza ukatokezea uchawi kama huu? Shekhe anasema wa hadha an-naw'u min as-sihri, hii ni katika moja ya aina ya uchawi, la yuhdathu illa linnisai, yani haitatokezea aina hii ila linnisai, isipokuwa kwa wanawake. Yani wanawake hasa ndio wahanga wa jambo kama hili. Hauwezi kumkuta mwanamme akawa anatoka nazifu.
Naam.
Bali akasema wafihi yaqumu sahir, bali katika kazi kama hii yaqumu sahir, anasimama mchawi bitasliti ljinni, kwa ajili ya kumsalitisha, yani kumpeleka jini ala almar'ati almuradi, katika yule mwanamke ambaye anakusudiwa, kwamba jini anatumwa kwamba mwanamke fulani nenda sihraha ukamfanyia uchawi. Na uchawi wa hapo kwamba hakikisha anatokwa damu katika sehemu ya kiasiri. Wataklifihi biinzali an-nazif, na kufanya hiyo kazi inzali nazif ya kumwaga damu alaiha mwanamke huyo. Fayudkhalu aljinni fi jasadi almar'a, kwa sababu jini anaingia katika kiwiliwili cha mwanamke. Wayajiri fi uruqiha ma'a dami, lakini anakuwa anapita fi uruqiha, katika mishipa ya yule mwanamke, ma'a dami, pamoja na ile damu, kwa sababu inna shaitana yajri ibnu adam majri dami, kwa sababu shetani anapita katika mapito ya damu. Ina maana anakaa jini yule na anafanya hivi. Kwa nini inatokezea hivi? Ziko sababu zinasemwa ama zinazungumzwa kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa na jini la ashki, yani jini ashki anaweza akafanya hiyo, au ni zile uadui, adau baina nas, yani uadui baina ya watu, kwamba mimi nataka kumfanyia uadui mtu fulani, pengine ameingilia ndoa yangu, ameongeza mke mtu mathalan kama hivyo, ili apate na uchawi kama huo. Na mengi yanayorekodiwa yanakuwa ni kutokana na sababu ya uongezaji wa mke. Yani mwanamke akiingia ndoa anaweza kupata jambo kama hili katika ndoa yake hiyo mpya. Fa idha wasala aljinni fi irqi, anapofika jini katika mshipa almaarufi fi raham, iwe mshipa maalum fi raham, katika fuko la uzazi, yani rehema ya fuko ya uzazi ya mwanamke ndiyo ambayo hapo anafika. Akashafika, raqadahu raqdatan, halafu anauchocha katika mchocho ambao akichocha tu fasala hadha addami, ndio ile damu inaanza kutoka. Yaqulu nabi sallama indama saalathu bintu Hajashi an istihadha, Mtume Mwenyezi Mungu alipoulizwa kuhusiana na istihadha akasema innama, si vingine vyovyote, hiya raqdatun min raqdi shaitan, ni katika mshipa miongoni mwa mishipa ya sheitani anaifanya pale kwa mwanamke ili aweze kutoka damu kama ile. Lakini wa fi riwaya, ni katika riwaya nyingine, innama huwa irkun, huu ni mshipa, walaisat bilhaidhati, lakini sio hedhi. Ya maana hedhi yuraf, inafahamika muda wake na inafahamika rangi yake, lakini hii sasa inakuwa inapitiliza zaidi. Sasa mtazamaji anaweza kauliza swala, nitaifahamu vipi istihadha? Istihadha wako wanasema wanazuoni kwamba mwisho wa hedhi ni siku 10 mpaka 15. Wako walisema hivyo na wako walisema siku 7 na wako walisema siku 8, lakini wakati wa kukamata zaidi ni kuanzia 10 mpaka 15. Ikipita hapo, maana hapo inakuwa ndio istihadha, kwamba ni damu ambayo imekuja kutokana na maradhi fulani. Akasema faulima, imetambulika lianna shaitana, ka shaitani huwa faalaha, ndio ambaye anafanya jambo kama hili. Masiru nazif. Sasa uchawi wa nazif inakuwa kwamba ni uchawi ambao mtu atatoka damu bila kukata, Lakini hapo hapo kwa kuongezea tu kuna chengine kinaitwa arabtu nazif. Yani lazima tofautishe baina rabtu nazif na sihri nazif. Sihri nazif ni uchawi ambao mwanamke atatoka damu siku zote bila kukata, na hii yuktalu imraa, inaweza ikamuua mwanamke, kwa sababu ikiwa damu inatoka bila kukata, ina maana wewe kinachokufuata ni kifo, hakuna chingine.
Mm. Mm.
Na lengo hasa ndiyo alikusudia yule mtu ili akuue, au mwenyewe useme kwamba ah, bwana mimi basi hii ndoa najitoa, unajikuta ushapoa, kwa sababu shetani mukallifu biamali muayyana, kwa sababu shetani ametumwa kwa kazi maalum. Kazi yake huyu hakikisha toke damu mpaka achwe. Hasa hiyo ndo nazifu ya sihiri nazif. Ama rabtu nazifu, rabtu nazifu ni ile kifungo ambacho mwanamke anatoka damu. Damu vipi? Anapotaka kuingiliwa na mumewe, hapo ndo anatoka damu. Lakini akisema mume leo si muingilii, hatoki damu, anakuwa yuko vizuri tu. Lakini na hii imerekodiwa na shekhe, anasema katika maeneo ya Arabuni mbali huko, kulikuwa kuna bwana mmoja alikuwa na kawaida ya yeye ni mwanajeshi, yuko jeshini kule, anapopata ile mapumziko akarudi nyumbani, basi mwanamke anatoka damu. Akisikia tu mume anakuja, basi mwanamke anaanza kutoka damu. Sasa kile kitu cha kutoka damu, ina maana ile likizo yote inamaliza bila manufaa yoyote.
Mm.
Ina maana akisikia tu leo tumemaliza likizo, tunarudi tena jeshini, mwanamke anakauka, anakuwa mkavu.
Mm. Pia na tumeshia kupokea kesi moja kama hiyo. Kuna mtu mmoja anaishi ughaibuni hapa ZANZIBAR, ana wake wawili.
Naam, ndio,
Akija anaanza zamu kwa mmoja, kule iko salama kabisa, anafanya analima konde lake vizuri.
ndio, ndio, ndio,
Akija kwa huyu mambo yanaharibika mpaka anaondoka kabisa.
mambo yanaharibika.
Siku akiondoka inakaa sawa.
Inakaa sawa. Sasa hii ndio rabtu nazifu,
Sasa akawa sasa hiki kitendo ameshakuwa na uzoefu nacho, akasema mara hii naenda nyumbani ni bila kusema.
bila kusema. Naam, tayeb.
Kwa hiyo akaja nyumbani kimya kimya, akaanzia kule kwenye matatizo, akafanya mambo yake vizuri, akalilima shamba, hakuna chochote kitu kibaki chotokezea.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa akajitokeza, mimi nimekuja kwa mke mwingine.
Naam, tayeb.
Akafanya, alipotangaza na kuja huku mambo yakaharibika.
Naam. Sasa hiyo ndio inakuwa ndo rabtu, ndo kifungo cha nazifu. Na hapa mwanamke hatotokwa damu mpaka we usogee.
Sasa hapo Shekhe Waziri, sasa naanza kuiona ile yufarikuna bihi baina almar'i wa zawji.
Naam, naam. Ndio tusema ndo katika miongoni mwa malengo ya uchawi ni tafriku baina almar'i wa zawji, ni kuwakatanisha ama kuwatenganisha baina ya wale watu ambao wameoana, yani mke na mume, kwamba waachane. Na hapo lazima mtaachana, kwa sababu mwanamme anaweza yeye kwamba ndo anapata kule, anaweza akastahimili kwa kufuta muda, lakini mwanamke yeye akili yake moja kwa moja itaona kwamba bora nikaolewe kwengine ili nikaangalie hali.
Tuchukulie huu mkasa ambao tumezungumza hapa, jambo kama hili linaweza kutokea kwa bahati mbaya bila kuwa huyu mwanamke akufanya uchawi.
Naam. Naam. Linaweza kutokea bahati mbaya ikiwa mwanamke yule atakuwa na jini la ashki, kwa sababu jini la ashki anaweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu kumbuka kwamba yote haya yanafanywa na shetani. Ndio wakasema inna shaitana yajri ibnu adam majri dami, haika shetani hupita katika mishipa ya damu ya binadamu.
Mm. Naam.
Ina maana anaweza yule kule asifanye hilo, lakini shetani kama shetani tu na kazi yake kama ni la ashki, jini mahaba. Maana kusema ashki kuna wengine hawaelewi, yani jini mahaba anaweza akamfanyia yule mwanamke kutoka ile damu.
Mm. Okay, yaani tunamaanisha huyu mwanamke ambaye kwake analima konde vizuri, anawezekana ana jini mahaba, pasi na yeye kujua chochote, jini wake mahaba akaenda kwa mke mwenzake akayaharibu mambo.
Naam, tayeb. Naam. Hiyo inakuwa si haiwezekani. Mara nyingi huyo anayoendewa kama mwanamke ndo atakuwa na jini mahaba. Ila sasa inaweza ikawa pengine huku hakuna jini mahaba, na kule hakuna jini mahaba, lakini ukatokezea tu yuhdathu min al-imtihani, ikatokezea kama ni mtihani tu wa kupewa yule mume katika matokezea ya yule mwanamke mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mara nyingi ikiwa hana sababu ya uchawi, basi atakuwa na sababu ya shetani yule mtu, ima jini la ashki, kwa sababu ndo anafanya vitu kama hivi. Na hata huyo istihadha anaweza akawa na uchawi, lakini pia anaweza akawa asiwe na uchawi, akawa na shetani akatoa ile damu. Alimradi mwenye kuyafanya haya mengi ni shetani.
Sasa unajua kukiona huyu bwana amekuwa na wasiwasi.
Naam. Naam.
Kwa nini nikija huku nalima konde, nikija huku konde halilimiki, nimekuja kimya kimya nimelima vizuri konde Je, nahofia anaweza akabeba dhana sasa pasipokuwa na uhakika, akasema huyu mke wangu huyu mshirikina.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Je, wakati kama huyu bwana anataka kufanya nini?
Huyo anachotakiwa yeye, faliyadhhab ila almualiji, ende kwa mtabibu. Umeona, baada ya kufika kwa mtabibu, faliyaqra ruqya, yule mgonjwa yule ambaye anatoka na damu asomoe ruqya. Wa idha suri'at, kama atapiga makelele atapandisha, basi nataamalu maahu, tutazungumza naye, yani kwa nini kinatokezea kama hichi.
Mm.
Lakini ikiwa kwamba tumempiga ruqya hapajatokezea chochote katika hicho, maana hapa kwanza haina maana kwamba hamna shetani, bali tutampa at-taalimati. Taalimati ni mambo ambayo yatatakiwa kuyafanya ili kutuepesisha katika ile yani matibabu yetu, kwamba atapewa taalumati zisizopungua chini ya mwezi ama wiki mbili mpaka mwezi, ili azifanye kama ni homework, kazi ya nyumbani yake mwenye mgonjwa. Baadaye mtabibu atarudi tena kwa ajili ya ruqya. Hapa pana mambo mawili katika ile taalimati. Taalimati ima atapona moja kwa moja, ima zada al-a'radh, au matatizo yatazidi zaidi. Au labda tufahamiane hapa.
Kivipi? Kivipi?
Naam, kunakuwa kuna dalili. Dalili ndio hiyo kutoka damu.
Naam.
Sasa ikiwa tutakupa taalimati min alqur'aniya, kutoka na Qur'ani, tusajilu asharit, tutakurekodia cassette. Zamani tulikuwa tunatumia cassette, tunarekodi cassette tunakupa ukasikilize, lakini leo dunia imetandawaa kidogo, sura zile zile tunaweza tukakwambia hizi zisikilize katika simu yako mwenyewe kutia headphone.
Mm.
Sasa utakapokuwa unasikiliza zile taalumat, zile aya na sura ambayo umepewa, ina maana unaweza shufia almaradh, maradhi yakapona, wa batala sihiri, na uchawi ukabatilika.
Mm. Mm.
Walhamdulillah ala ni'mihi, hapo atashukuru Allah kutokana na neema zake.
Naam. Mm.
Au zada al-a'rad, au yatazidi zile dalili ulizonazo, na kuzidi kwa dalili ulizonazo ni wazi kwamba shetani sasa kishakaribia. Ni sawa sawa kwamba fenesi lishawiva, itatoa harufu.
Mm.
Harufu ndio kuzidi kwa zile ara.
Kwa kuzidi kwa maradhi ya kuzuii kuyatibu biidhnillah.
Hapo yakizidi ndo tunasema hapa tunakwenda kumaliza kazi, ndio maana yake.
Naam. Naam.
Kwa sababu pale mwanzo shetani alitukimbia akajificha ili tusijue kama yeye yupo, lakini tukampa vitu.
Mm. Mm.
Vile vitu ni sawa sawa kwamba ndio tumechukua fenesi alafu tumelitia kwenye polo, ndio zile taaluma tulizokupa.
Mm.
Ina maana baada ya mwisho, baada ya siku tutasikia tu harufu, sasa hivi fenesi lishawiva.
Mm.
Na kuiva kwa fenesi ni kuzidi kwa zile dalili, zile dalili zitazidi. Kama ulikuwa hulali zitakuwa uzidi zaidi, utakuwa hulali.
Mm.
Kama damu ilikuwa inatoka itakuwa zaidi inatoka. Kwa sababu tuna hapo sasa shetani ndo anataka kujidhihirisha kwamba mimi ndo nipo.
Mm.
Sasa hapo tukienda tukikugusa tu kidogo unaweza kutumbuka.
Mm.
Ya shetani akapandisha.
Naam. Pamoja na yote, Sheikh Waziri, nini dhambi hasa ya binadamu ambaye anashiriki uchawi anaweza kumtendea ubaya na ukatili kama huu binadamu mwenzake, hasa mke mwenzake?
Naam. Naam. Dhambi hapa kwanza, kabla kuzungumza dhambi, kunakuwa kuna sababu ndizo ambazo zinapelekea mambo kama haya.
Mm. Naam. Naam.
Sababu ya kwanza, watu wanasema kwamba wenyewe ukiwasikiliza kina mama wanasema kwamba mimi siwezi mume wangu akalala na mke mwingine.
Mm.
Ni sababu zote ni sababu za kidunia, hakuna sababu hata moja ile ya akhera au ya kwamba ya kheri.
Mm.
Lakini sababu nyingine zaidi, ikiwa yule mume ana mali, kama ana mali, kina mama huwa wanazitokea roho zile mali, kwa sababu wanawake ndani ya ndoa Wanatupiga hesabu sisi zaidi tunakufa mwanzo kuliko wao, ili wapate ile alfulus, pesa. Sasa sababu kubwa katika haya inakuwa ni tamaa, tamaa na kutokujiamini, kwa sababu ameeleza Shekhe katika Sihri al-Mahabba kwamba mtu anakuwa anashindwa kujiamini. Uko asihri alhalal, uchawi wa halali, wa sihri laysa alhalal, uchawi ambao sio halali ndo kama huu unafanya uchawi sio halali, lakini uchawi wa halali nadhani ushaeleza sana katika vipindi vile wanavyoeleza watu kwamba kuna uchawi wa halali, yani jitahidi mwanamke ajipambe dakhil albaiti, ndani ya nyumba yake, sawa, ajaribu kupika kwa ustadi mzuri, awe msafi, vitu kama hivyo ndio uchawi wa halali, usimdharau mume na kadhalika.
Mm. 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 Mm.
Lakini haya watu huwa hayataki, wanakwenda kutafuta ile uchawi wa haramu. Sasa nini ubaya katika hili? Ubaya katika hili, Mungu ashasema katika Qur'ani, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ikiwa kama utanishirikisha, la yahbatanna amaluk, matendo yako yote yatabatilika. Ukubwa wa dhambi hizi za shirki na uchawi, basi yubtalu al-amal ibn adam kulla, yani zitabatilisha matendo ya binadamu yote, hakuna kitachobaki tena, illa bitauba, mpaka kwa toba. Utubie ndipo Allah atakusamehe. Na hii toba sasa tunakwenda sambamba. Hii toba kwa mtu kama huyu hataweza kusamehewa mpaka aitakase heshima ya mtu, kama zilivyokuja shuruti za toba. Lazima atakase heshima ya mtu. Kutakasa heshima ya mtu vipi? Kwamba yeye anajua alilolifanya na anajua wapi alipoweka uchawi wake na anajua wapi alipofukia. Lazima akamtafute alofanya, kumfanyia na akampa pesa, waende tena wakatoe ule uchawi. Kama atakuwa makaburini wakafukue watoe, kama atakuwa ameweka baharini waende wakatoe, kama kwenye majumba mabovu waende wakatoe. Lakini bila hivyo itakuwa tabu Allah kukusamehe. Hapo sasa utabidi lazima uitakase heshima ya Muislamu. Na kuitakasa heshima ya Muislamu ni kwenda kuutoa uchawi. Tena baada ya hapo utamfuata, utamwomba radhi. Bila kumwomba radhi tena unaweza ukatoa radhi kwa Allah, lakini kwa ile chimbuko la asili lazima ukalitoe, kwa sababu yeye ameshahangaika sana na ameshatupa pesa nyingi sana. Sikuhangaika, tuna pesa inakuwa inakwenda.
Mm.
Sasa ili Mungu akusamehe, lazima ukaitakase heshima ya yule mtu, ukatoe ule uchawi. Baada ya kutoa ule uchawi, afanywe dua na maombi ili Mungu amjalie afanikiwe.
Na ajute pia.
Na ajute kama kawaida zilikuja zile sharti za toba, ajute, aazimie kwamba asifanyi tena na aseme sasa mimi sirejei tena, halafu atakase na heshima. Maana pale katika sharti toba tatu kwa hapa kwa binadamu, almasi allati yataallaqu bi adama, yale maasi ambayo yatakuwa yanafungamana na binadamu, inaongezeka sharti la nne, kumrejeshea haki yake ikiwa kwamba umechukua, au kumtakasia heshima yake ukiwa umemvunjia heshima, na huku umekuwa umemvunjia heshima, lazima ukaitengeneze heshima yake kwa kule ulipokuweka, ili Allah akusamehe katika dhambi kama hii.
Mm. Mm.
Ama katika upande wa kutibu maradhi kama haya, tunatibia kwa kutumia kwanza awalan biruqya. Ruqya tukisema siku zote ruqya, ruqya hii ni check up, yani ni check up, check up ambayo tunataka tujue nini chimbuko la jambo, ndo ruqya.
Mm.
Kama ilivyokuwa huku kuna ramli, sasa huku kuna ruqya. Ramli ni kuulizwa jina lako na jina la mama yako mzazi, halafu ikapigwa mahesabu kaambiwa jambo. Lakini ruqya ni kuwekwa kitako ukasomewa aya maalumu ambazo maathura zimepokelewa kama hizi ndiyo ruqya. Sawa? Hiyo tiba ya kwanza tutamsomea ruqya. Ala almai, katika maji, yaktasilu wa yashrabu, maji yale yatakunywa na mengine yatakoga. Khasatan ayatu ibtali sihri, mara nyingi atatumia aya za kubatilisha uchawi zaidi. Hiyo ya kwanza. Njia ya pili, yuktabu ayatul qur'aniya bimidadin mubaha. Baada ya hapo tutaandika aya za Qur'ani katika wino ulofaa, Yani wino uliofaa ni zafarani. Hatutoandika kwa kutumia hedhi wala nini, tutaandikia kwa zafarani aya, halafu yushrabu almarid wa yughsalu almarid. Hapa kidogo nataka nitoe fawaid kidogo. Kuna baadhi ya sihiri nataka nitofautishe, nione kwamba kwa nini tunaandika kombe na kwa nini tunasomea maji, ni vitu vili tofauti. Tukisema tunasomea maji, tunasomea maji na mtu kumpa mtu akanywa na akakoga. Lakini kuna sihiri an-nujum wa talasim. Asihiri an-nujum wa talasim, huu ni uchawi wa nujum, wa nyota, wa talasim wa rumuza. Atalasim ni michoro, waramuza ni hisabu na nambari. Uchawi kama huu wanasema wanazuoni waliostafidi kiundani zaidi, ndio huu utabatilika kwa njia ya kombe. Kutokana mchawi aliandika na akachora, na wewe andika karatasi aya za Allah, mpe anywe, utakuwa unapoa mara moja kuliko tukisomea. Maana fawaid ya kombe tunakuwa tunadili zaidi na uchawi wa talasim wa ramuz wa jadawil. Kuna uchawi wa jadawil, utakuwa umeona baadhi ya vitabu vinachorwa majadweli, na viko baadhi ya vitabu vinaandikwa michoro, na viko baadhi ya vitabu vinaandikwa maneno yasiyofahamika. Zile talasim, aljadawil waramuz, zote zile akifanywa mtu uchawi ili zibatilike kwa wepesi sana, basi tumwandikie kombe.
Asante, tuweke nukta hapo, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Kwa kweli muda umekwenda sana lakini bado unayo fursa ya kuweza kuendelea kutufuatilia sehemu ya pili ya mazungumzo haya na utaweza kuvuna mambo mengi. Sheikh anajaribu kuzungumzia vitu kama talasimu na vitu vingine wenda hujui, lakini tukipita katika maduka mbalimbali utaona vikaratasi vimepachikwa juu, ukienda sehemu za biashara, baadaye atatuambia vina maana gani na inakuwaje, vinawekwa kwa mkataba gani. Hii ni Al Fatah TV Online, kipindi ni Tiba na Siha, hatuna la ziada. Tukushukuru sana. Tuko naye Sheikh Wazir na milango iko wazi mtazamaji, kama unahitaji dua, unahitaji taaluma hii, unahitaji msaada juu ya mambo haya ya tiba ya kisuna, walillahi alhamdu, unaweza kumpata wakati wote kupitia mawasiliano ambayo unayaona hapo mtazamaji. Mimi ni Rashid Salim Hamed, usikose kuwa nasi tena kipindi kinachokuja insha Allah.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.